Abi Waqid Al-Laythi asema tumeketi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kikao cha elimu. Wamekuja watu watatu, mmoja akatafuta nafasi akajiweka katika nafasi kama hiyo. Wa pili akaona haya, asema mimi siwezi kuingia kati na kati, lakini mimi nitaketi hapa misho pale safa imemalizika. Watatu akaamua akasema mimi afadhali niende zangu, akaenda zake. Ya kuonyesha sharafu ya elimu ni kitu gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akamaliza ile majlisi yake, kisha akawaambia watu, ala ukhbirukum anin nafari thalatha, ala ukhbirukum anin nafari thalatha, je, niwapatie habari za wa hawa watu watatu? Amma alawalu, akasema amma ahaduhum faawa ila Allah, moja amekuja mpaka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, faawahu Allah, na Mola subhanahu wa ta'ala akamchukua akawa uko pamoja na Mola. Wa amma al-akharu, ama yule wa pili, fastahya Allahu minhu, ameona haya na Mola subhanahu wa ta'ala, ameona haya na yeye. Humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Wa amma al-akharu fa'arada Allahu anhu, ama yule watatu ameenda zake na amekimbia na Mola subhanahu wa ta'ala amemkimbia naye. Kwa hivyo akhi alhabib, usikimbie majalisul ilm, usikimbie majalisul fiqh, usikimbie majalisul dhikr. Utakuwa kama yule aliokuja kwa Mola subhanahu wa ta'ala na Mola akamtakabali, ama utakuwa kama yule aliokuwa na haya na Mola akawa fastahya Allahu minhu. Usiwe yule watatu ambao kwamba a'rada fa'arada Allahu anhu. Nafa'ani Allahu bililmi wal ulama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.